Ya tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili upate taarifa za habari mpya. Pia tufuate Facebook na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo wa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni panga pangua serikalini, Ndaki Mgumba watemwa, Gekul ampisha Mwana FA, Ana Abdalla Kimiti wampongeza Rais Samia. Lakini pia gazeti hili limeandika makatibu wakuu RC Songwe, naibu makatibu wakuu waliotemwa wote wanapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Majaliwa michikichi muhimu kwa uchumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mshtakiwa agonga mwamba kifungo kwa kubaka, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika posta yaweka maduka 800 mtandaoni, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika avamia kanisa, amwaga ekaristi, aharibu mali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika polisi matatani, rushwa mzigo wa mirungi, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili, kubadili watendaji NEC hakuna jipya, wachambuzi wasema Kailima hatafanya lolote tofauti na Mahera kama sheria bado zile zile. Wanasiasa wasisitiza ndio maana wanapigania katiba kupata tume huru. Rais apangua mawaziri, makatibu wakuu MA-RC. Habari ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika ACT yaibua madudu bandari ZSSF, uwanja wa ndege Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Tampro wajadili shule za Kiislamu kufanya vibaya, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika bilioni 5 za zua balaa Jatu Saccos, habari katika ukurasa wa 6. Kijana avunja altare amwaga sakramenti, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Habari hii ikitokea Geita, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aishuka na mkeka mwingine unaohusisha mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, mkurugenzi NEC naye apanguliwa, Kailima ashika usukani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika udanganyifu NHIF kubaki historia, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri Dr. Tax apokea utambulisho wa mabalozi, habari katika ukurasa wa 4. Umi kuna watoto zaidi ya 400,000 nchini hawajapata chanjo, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele, Batilda azindua ujenzi mabwawa ya kutibu maji taka, habari katika ukurasa wa 10. Dr. Chaula, Rais Samia amefungua sekta binafsi, habari katika ukurasa wa 4. Iran yasema bado ina nia ya kumuua Donald Trump, habari katika ukurasa wa 19. Sita kutoa ushahidi kesi ya dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni panga la pita, mabadiliko ya 4 yagusa baraza la mawaziri, RC, makatibu wakuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili likipambwa na baadhi ya viongozi walioteuliwa katika uteuzi wa Rais Samia. ACT waibuka na madai mazito uwanja wa ndege, habari katika ukurasa wa 4. Siri kasi ya ongezeko la single mothers yafichuliwa, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yawaita wapinzani kuipa ushauri upungufu wa kiutendaji, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika auawa mwili wake watupwa barabarani, habari katika ukurasa wa 2. Mwanafunzi raia wa Kenya wadaiwa kujinyonga Tarime, habari katika ukurasa wa 3. Wafikishwa kortini kwa kushindwa kurejesha mikopo ya halmashauri, habari katika ukurasa wa 7.
Lakini pia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika ROBERTINHO anikasiri kuichapa Vipers, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mabadiliko makubwa. Rais Dr. Samia apangua baraza la mawaziri kwa kumpandisha Ulega kuwa waziri wa mifugo. Mwana FA ateuliwa naibu waziri utamaduni, sanaa na michezo. Balozi Shelukindo awa katibu mkuu mambo ya nje. Luhemeja naibu katibu mkuu wizara ya maji. Kailima arudishwa neki. Mdeme amrithi Sofia Mjema. Wasomi wataka walioteuliwa kuchapa kazi kwa kujali maslahi mapana ya taifa na wananchi kwa ujumla badala ya kuweka mbele ubinafsi katika kazi ya umma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, gazeti hili likipambwa na baadhi ya viongozi walioteuliwa. Lakini pia gazeti hili limeandika aliyepinga adhabu miaka 15 ongezewa kifungo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jafo ashauri wananchi wakopeshwe mitungi ya gesi. Habari katika ukurasa wa 5. Da barabara za lami kila kona. Serikali imedhamiria kuondoa changamoto ya miundombinu katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo imekuja na mkakati kabambe kuhakikisha. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Uhuru limeandika waziri aeleza umuhimu wa gesi asilia Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 5. CCM CPC kusaidiana kiuchumi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Majali watu wa maagizo kilimo cha michikichi. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aachia mkeka mwingine. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi, tumesikia kilio cha sheria ya habari, ahidi muswada kuwasilishwa baraza la wawakilishi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Zanzibar Leo limeandika Hemedi amjulia hali Raza, habari katika ukurasa wa pili. Benki ya Exim kukuza utalii Zanzibar, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea miaka miwili ya Rais Samia Ikulu, bandari ya Mtwara yazidi kuwa ya kisasa. Utekelezaji wa miradi inayotekelezwa na Rais Dr. Samia yaibadilisha kuwa na ufanisi mkubwa. Mitambo mipya ya kushusha na kupandisha makasha makontena kufungwa sasa, bandari itakuwa na uwezo wa kuhudumia makasha 35 kwa saa. Mzani wa kisasa nao wawekwa na ujenzi wa barabara yenye mita 200 kujengwa, lengo kupunguza foleni kwa magari yanayokwenda bandarini. Habari katika ukurasa wa 4. Magonjwa matano yanayowasumbua Watanzania, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Samia achia mkeka mwingine, teua apangua mawaziri, habari katika ukurasa wa 4. Kanisa Katoliki Geita lavamiwa na kuharibiwa kila kitu, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linaturuhusu kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tukutane kwa Mkapa, Nabi afungia busta gemu ya daa, Mayele afanya yake. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Machi 8, Yanga Sports Club dhidi ya Real Bamako. Gazeti hili limeandika Brazil afichua siri, tiketi ya robo ipo hapa, awapa kazi Sako Baleke. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 11. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Vipers, mchezo unapigwa tarehe 7 mwezi wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yajihakikishia shilingi milioni 200 mapema. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Luongo Brigadia Jenerali mkali wa gofu, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika mnyama kurudisha hesabu kafu, habari katika ukurasa wa 15. Uteuzi wa Mwana FA gumzo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti likiandika ligi kuu bara leo Jumatano ni Singida Big Stars vs Mtibwa, mchezo upigwa saa 10 kamili jioni Liti. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika matokeo EPL, Spurs 2 Chelsea 0 na Mungo 0 Geita Gold 0, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara.
Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma, inapatikana kwenye ukurasa wa 16, leo ikiwa ni sehemu ya 36. Lakini pia ninalo gazeti Championi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ROBERTINHO aweka mtego mzito CAF, atenga saa za mauaji kwa Mkapa, awatembezea biti zito Vipers. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bahati yao Yanga ya wabana mbavu wa Mali, Mayele yatupia habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Real Bamako 1 Yanga 1 katika mchezo uliopigwa hapo jana. Nabi afanya maamuzi magumu Yanga Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika bosi Simba hesabu zinatubeba Afrika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Firi achimba mkwara mzito CAF, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Championi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Championi linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.